Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mashallah, leo tuko day 21 of Ramadhan. Insha Allah iftari yangu ya leo iweze kuwa meal plan yako ya kesho. Na hapa kwangu hivi vyakula vyote tumeviweka hapa, inshallah nawapatia recipe ya kila kimoja inshallah. Na kwa leo tulianza na kutengeneza pineapple juice. So kwa wale wanaouliza pineapple juice unatengenezwa vipi, so it's very simple. Sisi watu wapenda pineapple juice iwe na taste yenyewe, yani ya pineapple. Ukinywa hivi iwe utasikia hii ni pineapple juice. So hatupendi kuchanganya na kitu kingine, lakini kama wewe utapenda unaweza ukachanganya na tangawizi ama na ndimu kama hivyo. So utakata pineapple kwa vipande vidogo ili kuirahisisha blender kazi, kisha tutaiblend, alafu simply tuiweke kwenye kichujo tuichuje. So hizi pineapple wakati tuna blend tutaongezea maji. So kama tutaongezea maji then that means tutaongeza sukari kidogo tu ili kuipatia juisi yako ladha. Na hapa juisi yangu iko tayari, nitaiweka kwenye friji mpaka time ya kuserve. Na kwa leo tulikuwa tunafanya chips shawarma pamoja na mkate wa ufuta, na hii ndio process yetu ya mkate wa ufuta. So kwenye bakuli tumetia unga, nikatia chumvi, nikatia na sukari na hamira, nikaweka na maziwa lala nusu kikombe na tui pia nusu kikombe. Yani unga wa ngano huu ulikuwa ni kikombe kimoja na tui nusu kikombe na maziwa lala nusu kikombe. Kisha nitaongeza na maji kidogo, nitaongeza na mafuta ya uto, alafu kisha tutapasulia na yai moja ndani, kisha tutaweka kwenye mashini, ama unaweza tu ukapiga na mkono kama mfano hauna mashini. Yote yani ni sawa, lakini kama niko na mashini then kwa nini nisiweke tu kwenye mashini, mashini ikafanya kazi huku na mimi naendelea na kazi nyingine. So nikaitia kwenye mashini, na kwa upande huu tukatayarisha kuku. So kwenye kuku ni kuku steki, tumeweka manjano, nikaweka paprika, nikaweka na dhanajira, nikatia na thyme, pilipili manga, nikaweka na chumvi, na mimi hupendelea ungwadu kidogo, so nikaongezea ndimu ya unga, kisha nikatia na maziwa lala kidogo tu. Na leo kwa sababu hii nyama nitaichoma, basi nitaongezea na mafuta ya uto, yani mafuta ya uto kidogo ndio nyama yetu isiweze kuungua. Kisha tukatia na garlic ginger paste, alafu tutachanganya vizuri, yani kuku wetu steak huyu aweze kuingia viungo vizuri, kwa sababu akiingia viungo vizuri ndio nyama yetu italeta ladha nzuri ya shawarma. Na kwa upande huu mwingine nimeona hii hook dough ni kama inaleta mchezo, yani haipigi unga vizuri, chini unga umejaa tele, napiga tu kwa juu. So nikabadilisha hiyo hook dough nikaweka K bita. Maana K bita unajua ni nzuri, ni fagia fagia, hii itafagia fagia ubavu chini kila mahali na unga utachanganyika vizuri. Na unaona kwa hapa unga umechanganyika vizuri, so unakuwa hivi, yani mzito kiasi kama vile unga wa kaimati. Tutaweka pembeni ili uweze kuumuka, kisha tutakatakata salad. So salad hii tutafuna kwa anayetaka kutafuna, na pia tutaitumia kwa kuunganisha chips shawarma yetu. That's why kwa sasa hapa na katakata nikipanga kando kando, alafu wakati wa kuserve nitaichanganya tu kwa pamoja, lakini nafanya hivi kusudi vitu vingine havitoingia kwenye shawarma. So hapa iko tayari, tutaiweka pembeni. Alafu tumewasha makaa, tumesema leo nyama yetu tutaichoma kwenye makaa kwa sababu tunataka tupate ile inaitwaje, the char taste, yani ile taste ya charcoal huwa iko very very amazing. So makaa tumeweka ni kidogo sana kwa sababu hatutaki kuku wetu aungue. So tulivyomalizana na kuku tukaingia kwenye mkate wa ufuta, na hapa unga wetu ule wa mkate wa ufuta umeshaumuka. So kwa kawaida kwenye pan tunatia maji ya chumvi, maji ya chumvi yawe kidogo na unatia maji ya chumvi kama hauamini pani yako, yani kama unaogopa kuwa wakati utapendua mkate utaanguka. Na kama unaona pani yako iko sawa, basi usitie maji ya chumvi chini, kwa sababu watu wengi huniuliza mbona mimi mkate wangu huwa hautoki kwenye pan. Hautoki kwenye pan kwa sababu ndugu, wewe ulitia maji ya chumvi, pani yako iko sawa, haihitaji maji ya chumvi chini. Kwa hivyo sio lazima kila mkate ukiwa utapika utie na maji ya chumvi. So nika transfer, nikatoa kwenye gesi, nikaona kuna makaa, kwa nini nisichome tu mkate wangu kwenye makaa? So nikaregesha mkate kwenye makaa, tukatoa kule kwenye gesi, tukaja kuchoma mkate kwenye makaa. Manake makaa mashallah nao huwa ni mazuri, yanachoma mkate wa ufuta vizuri sana mashallah. So nitachoma kila pembe, unaona sasa umechomeka vizuri, yani kila size ili mkate wetu uweze kuchomeka vizuri. Kisha tutakuja tuje tutoe mkate kwenye pan kama hivi ninavyofanya, na hapa we kidogo tu ni ukate mkate wangu kwa katikati, lakini nikaugundua nikaubambua vizuri, ama nikaushambua na Hicho kispatula. Unaona mkate mashallah vile umeiva vizuri, na hapa nishaukata. Naona vile ulivyo mashallah, very very amazing, very soft and very fluffy. So tutaweka pembeni ready kuliwa. Na kwa leo nilikuwa nataka kuongeza sambusa na spring roll, so I always have this frozen, ziko tu ndani ya freezer, nikihitaji basi natoa kidogo na choma. Na hivi ndivyo huwa ninavyozipanga sambusa zangu, naona kando kando hivyo, alafu unazitia kwenye freezer. So hizo zitakwenda kwenye freezer until next time. So huku sambusa zinaiva, nikachukua ile kuku yetu steki nikaanza kuikatakata into small pieces, na hapo kwa kando nilikuwa na chips masala, ile chips masala tuliyotengeneza juzi. So unaweza ukarejea nyuma day 19 ama day 18, hapo between those two days nilifanya hizi chips masala. So nitakata kata kuku alafu nichanganye kwenye ile chips masala yetu kama hivyo unavyoona. Alafu hapa imeform supu kidogo hiyo kuku, yani imetoa maji maji, so nitachanganya yote humo ndani. Naona mashallah. Haya, kisha tutatia salad. Sasa hapa ndo kwa nini si kuchanganya salad, kwa sababu vitu vingine sitotia, kama mfano hivi ndimu ndimu sitaki zizidi, na hizi cucumber pia sitaki zizidi, kwa sababu huwa zinazaa maji mingi. Kisha tutaweka Nando's sauce, kisha tutatia na ketchup kiasi, kisha tutachanganya na mustard. Tumeweka mustard kidogo, kisha tutaongezea na mayonnaise, alafu mimi nitaongezea na ukwaju. Ukwaju wangu ulikuwa unawasha, so nikaweka tu kidogo. Kisha tutachanganya vizuri, yani kila kitu kichanganyike yani nyama pamoja na chips ziweze kuchanganyika vizuri. So hii tunaita chips shawarma ama tunaita mkorogo, chips mkorogo. Kisha kwa kuserve nitaiweka kwenye bakuli langu kama hivyo. Naona vile imependeza, nakwambia hii huwa ni tamu. I hope na nyinyi mtajaribu muweze kuenjoy kama tulivyoenjoy sisi huku inshallah. Kisha baada ya kupakua kama hivyo, utachukua mayonnaise alafu upambie hivyo kwa juu. Huwa ni raha wakati unakula mayonnaise unapata ile, yani wakati unakula chips shawarma yako unapata ile creaminess ya mayonnaise. Unaona mashallah. Basi moja kwa moja tutaenda kuandaa meza yetu, na hii ndo yalikuwa maandalizi yetu ya leo mashallah. Karibuni.